Ameambiwa ati spirit ya bro yangu inamfuata, inatembea tembea kwa boma. Nataka niambie hiyo kitu inastahili ingie kwa moja wetu.
Kitu yenye Clinton ana go through imetoka kwa familia, si kupenda kwake.
Si ndio sasa mimi nastuka ati kenye bro.
Mamangu akaniharibia ndoa, akafanya fadhe amekufa, akaniharibia kila kitu.
Please nakuomba. Please sizi uweza nitaenda wapi?
Mpe vitu zake aende.
Aki uweza nitaenda.
Tuende tuchukue vitu.
Aki naomba tu nisamehe.
Sasa
Aki.
Nguvu za giza zote, nguvu za giza zote naziangamiza, nazichoma sasa, nazichoma sasa, nazichoma sasa, nazichoma sasa katika jina la Yesu.
Choma. Choma. Choma.
Namaliza tena.
Yes guys, welcome again. Ni Raf. So tuko na hawa wasichana wawili. Na guys, before nianze, thank you so much for your subs. Nimeona tuko around 20, tunaelekea 23,000 subscribers. Na mi aim yangu hii this year ni 50K subscribers. And vile tuko hapa, bila kusahau Magi pia ako na Magi's Show. Go there, subscribe to our channel pia ako road to 1000 subscribers. Now, tuli make a deal na Magi tuweze kutafuta Celine since okay, mimi niliwacha kwa nyumba ya Magi, so sijui walimaliza aje, but Magi alisema ajui penye Celine anaishi. Celine alituambia ako mahali kwa rafiki ya ex wake. So nimekuja hapa, tulimcall akatuambia atatuonyesha, atatupea location na ndio hiyo tumefika. Though amekataa tusiende kwa nyumba. And guys, poleni, place tuko ametuleta place yenye kuna upepo mob. So kama mtusikii vizuri poleni, lakini tutajaribu sauti ikuwe juu ndio muweze kutusikia. Celine, mambo?
Poa.
Uko fiti?
Mm.
Uko fiti kabisa yani, ama bado chembe chembe ya uchawi bado iko kwa mwili wako?
Hapo hapo sijui, mi naona niko sawa.
Now, sisi najua tulikuwa tunataka sana tujue location yenye uko.
Mm.
But manzi umekataa tuende kwa nyumba. Kuna nini huko kwa nyumba? Ama wewe ulisaidiwa tu nyumba ya kuishi tu lakini huwezi leta wageni ndani?
Si unajua hapa ni kwa wenyewe. Mm. So siwezi peleka watu hivo, juu sitaki mashida.
Kwani na wewe mwenyewe hayuko?
Eh.
Ni mwanzo ni kwanza niulize, huyo mwenyewe ni mwanamke, ni mwanaume?
Ni boy tu.
Ni boy. Unaishi kwa boy.
Mm. Mm.
Salala. Sasa si huyo boy sawa. Now, tumekuja hapa na Magi. Magi ako kwa stress kubwa sana.
Mm.
Ndio pastor alisaidia, akaomba and things are now well. On our side, mimi sijui on your side. But kuna shida tu yenye Magi ako nayo.
Mm.
Magi ako na feelings that huyo mama mwenye unaita mamako huyo sio mamake. Ndio maanake tumekuja kwako, maanake huyo mama alikuwa anapenda kushare na wewe siri mob. Labda unaweza kuwa unajua something kuhusu hilo.
Si mamake aje. Wa kumzaa ama?
Eh.
Hapana, mi what I know huyu ni mamake. So, mi nimegrow nikajipata kama Maggie ako kwa life yangu ni sistangu mkubwa. So sijui hapo.
Labda kuna something unatuficha. Unajua wewe kuaminika ni shida.
Hapana. Hapana, nasema ukweli, nimegrow nikapata Maggie ni sistangu. Mi najua yeye ni sistangu. Eh. Sasa upande mwingine maybe apigie mama mwenyewe amuulize.
Magi, nasikia chenye Celine anasema tupigie mama.
Mi obvious haiwezi shika simu yangu, kitu yenye najua first thing.
Hata mi naogopa kumpigia saa hii.
Yeah.
Juu hata nadai ni change line ya simu.
But
Saa hii nimekawia hadi kuongea na yeye.
But obviously kuna kitu obvious kitu watu alikwambianga tu hapo. Juu mimi kama ni hizo mambo za uchawi, si mimi ndo nilikuwa mtoto wa kwanza, mbona angenitumia mimi? Na obvious uchawi inakuwa inherited. Haizi taka ku haizi, yes, amefanya hizo vitu za uchawi kumaanisha yeye ako part of hizo uchawi. Mbona anakutransferia wewe? Mbona si mimi na mimi ndo first child kama yeye si mtoto wangu? Na inakuanga inherited. Hiyo kitu inakuanga inherited.
Mi sasa hizo masheria mi sijui. Mi alinitumikia tu.
Obvious hata mamovie nyingi najua umewatch tu unajua tu obvious.
So
Hiyo ni kitu inherited.
si maybe hiyo ni movie tu.
Sasa wewe anakutumia wewe. Juu labda anajua wewe ni mtoto wake na anajua mimi si blood yangu. So mi labda uniambie hata kama niko na maauntie, yani hata kama maauntie unaweza ni connect nao. Juu mi naye najua kwa mama najua kuna maauntie, lakini shida ni mi huwezi chukua simu yangu hadi. Labda wewe
Mi saa mi hapo sijui sasa. Mi what I know, mi najua ni sister yangu. Sasa mi hiyo mambo yenye we sister yangu mi hapo sijui.
Hakuna hata kitu yenye mama mazee ashai kuambia kuhusu Maggie.
Hapana, hakuna.
Hakuna. Maggie tutakusaidia aje? Na relatives wako?
Eh, si umejua sister master wa madhe wasikilizanangi na Maggie.
Kwa nini? Sasa mbona Maggie,
Mi saa hapo sijui sasa.
mbona mi hata wasikizana mi na mi hata sijawahi wafanya.
mbona usaidia
Kuna kitu nishawahi wafanyia mimi?
Mi si naonanga mkwangi close.
Yes, hatukwangi close. Sasa sio ndo ni kitu najaribu kufichua. Mbona wanipendangi?
Mi saa hapo sijui.
Mbona wanitaki?
Juu mi nimegrow, macho yangu imefunguka kama uko hivo. Mi saa sijui hapo.
Maggie, ama kuna kitu ulikosea ukiwa mdogo ndio maanake hupendwi?
Sasa mi nitajua aje? Mi nilikuwa tu hivi tu. Mi hadi ndo maana nitoke huko juu kila huko home. Hakuna mtu alikuwa ananipendanga. Si uongo. Juu hata Selina akizaliwanga ilikuwanga ni hata wakinunua kitu ni wanunulie Celine, mi niambiwe wewe utanunua next time. Kitu kaa hiyo ilikuwanga tu na like kitu kama nimetengwa, hiyo ndo kitu ilikuwanga inafanyikanga kwa maisha yangu nikigrow nikiwa mkubwa. So mimi nilimaliza form 4 niliona essence gani ya kukaa hapo. Nikakuja tu Nairobi kujiasolia. Na kutoka hiyo siku nilirudi ushago ni siku ya matanga na ndo nilitokanga pia haraka haraka sikukawia.
We. Now, hii Nairobi hata hamna hata tuseme mimi na mimi siwezi enda huko kukutetea. Tuseme hapo kwa hao maanti wenye kwa mama, hakuna mmoja mwenye unaweza ni connect na yeye? Mimi mwenyewe nijaribu kuongea na ama bado hawezi kubali wakisikia Maggie wako ndani.
Mimi saa hapo sijui kama naeza kubali. But mwenye at least naongeanga naye ni sister father yangu mwingine. Sister babangu mwingine.
Wewe unaongeaga na yeye ama Maggie anaongea? Wewe ndo unaongeaga na yeye?
At least yeye ndo mtu naeza trust at least.
Sister baba mgani huyo?
Si huyo nani, si unamjua, si ni mmoja tu.
Josephine. Na si ni huyo ndo hata at least basi kama uko na namba yake unipatie at least hata nijue, at least anifungulie nijue nini inafanyika.
Si mi sasa nitampigia nimwambie unamtafuta.
Si hata bado pia mimi naweza mpigia tu.
Ni basi utampigia ka uko na namba yake.
Sina namba yake, si wewe ndo unanipea namba yake? Mimi sina namba yake.
Sawa, nitakupea umuulize.
Huyo ndo anajua story, anaweza kuwa anajua story.
Labda ujue ndo.
At least yeye ndo ako close.
Basi Maggie uko kwa maisha ingine mbaya. Kama ma relatives, wewe ni kama kuna something ulifanya maybe ukiwa mdogo na huwezi kumbuka.
Nini nilifanya? Sidhani. Kwani hata kama ni kitu ingine mbaya mbona si wangekuwa washaniambia, mbona wananificha ama ni nini?
Kama okay, yani in case, yani tuseme in case, tuseme huyo mama ni mamako mzazi.
Ai.
Pengine kuna something ulifanya yenye haikufurahisha watu wa familia.
Labda hata babangu alimkosea. Sijui unajua mi baba Celine si babangu na mi babangu alishakufanga pia. Labda hata babangu alimkosea ndo sasa anaichukua from me.
Oh.
Mi sasa sijui, labda mi nasema tu labda juu mi sijui kitu niliwakosea. Kama ni kuwasaidia nilikuwa nawasaidia. Kitu kifanyika na ndo wananipigia simu, Maggie tunataka hivi na hivi na hivi. Kumaanisha walikuwa wananitumia.
Haki lakini. But mimi on my side mimi nitakusaidia kusaka your the okay, kujua ukweli kama huyo mama ni mamako ama ni your stepmother. Juu saizi uko kwa giza.
Hauelewi, juu hata mimi pia sijaiona mama mzazi afanyie msichana wake hivyo, na msichana wake si ati amsaidii, anamsaidia. Ingekuwa umsaidii na chochote, hapo tungeelewa huyo mama ako na machungu juu msichana wake hamsaidii, lakini wewe ulikuwa unamsaidia. Unaona?
Mm.
Penye saizi tuseme penye mnaishi, penye Maggie wewe unaishi, si ndio? Si mother already anajua hapo.
Eh, anajua.
Hauna, yaani haufeel ile uoga maybe madhe anaweza kuja.
Niko na hiyo uoga, niko na uoga obvious. Hakuna venye naweza kosa kuwa na uoga juu sasa ka Celine ashamtoka na najua mahali naishi. Sasa mimi ndo atakuja kufanya kitu ingine mbaya next kwangu na najua kwangu. So mimi kitu najaribu nilipe arrears za rent yangu. Juu obvious siwezi toka hapo kama sijalipa. So najaribu nilipe, alafu nitafute nyumba place ingine. Eh.
Sasa ile hata wewe penye huko uko comfortable ama kuishi na huyo mwanaume.
Raf sahii sitabidi, si unajua sina pa kuenda.
Sasa hapa lakini hapa ona tu hapa venye kunafanana.
Na hapa itabidi juu venye ulinifukuza hapa ndo nimepata usaidizi.
Hey, hapa si place ya kuishi. Hapa ni yani ona tu venye pupu ziko kila mahali.
Huku kuna
Kai,
Itabidi tu sasa nitaenda, nitalala kwa kibanda. Simeshinda kulala kwa kibanda.
sasa wewe tuseme umeoleka na huyo jamaa
Hapana janioa.
unawezaje ishi na mwanaume?
mwanaume.
Ana manzi yake anakujanga hapa.
Sasa kama kuna manzi yake anakujanga hapo, si bado ile spirit yako ya kunyang'anya watu mabwana bado iko.
Hapana. Hapana, sina hii.
Kesi ingine ikitokea.
Siwezi jua mbele, juu siko perfect. But naomba isinipate.
Okay, saidia, itabidi umesaidia Celine, manake okay, mimi mtaongea nyi wenyewe, muongeleshe mambo na kuishi. Angalau ingekuwa rafiki mwanamke ingeeleweka. Saizi hatutaki kukuona kwa scandals zingine. Juu kama ni your mama alikuwa anakutumia, I hope mambo yenye uliombewa ishakusaidia. Na ulisema vizuri unaishi kwa rafiki ya ex wako, ambapo rafiki ya ex wako ni huyo mwanaume, si ndio? Ukasema vizuri huyo ex wako alikuwa na ugomvi na mimi. I guess ni ule jamaa, ni jamaa mwenye najua. Alikwambia ugomvi na mimi, ugomvi ni gani ako nayo na mimi?
Si ilikuwa about mi aliniambianga tu kuna dem fulani umechukua, yaani venye alikuona. Eh.
Kuna demu nimechukua.
Ndo alikuwa anakutafuta.
Then that man najua. Maggie ushasikia hiyo story ya kamera?
Eh, nilisikia.
Huyo jamaa.
Ndema ni huyo mmoja tu huyo.
Ni huyo jamaa. Ukisikia mambo na demu ni huyo jamaa. Na niko sure huyo boy mwenye anasema sijui ni rafiki yake huyo ex wake ni kama ni wale kati ya wale maboy wenye walituma wanipige waibe kamera.
Walikuwa nini? Eh, waliwork pamoja. Waliiba kamera.
I think ni kati ya hao maboys. Na unajua uko mahali pabaya. Juu polisi wakija hapo, wewe pia utabebwa.
Very
Sasa Raf sasa nitafanya juu.
Mimi kitu nataka be good eh. Nataka unipeleke. Nimekuwa nikitamani sana kujua hapo place huyo jamaa anaishi.
Lakini mi naogopa kama amejua aliwaibia. Saizi akikuona si ataona nimewasaliti itaniletea drama.
Yaani nataka unipeleke kwa huyo boy, huyo ex wako sasa kwake.
Na what about nikikupointia na nyuma?
No, haina shida, mimi bora tu unionyeshe ni pale. Bas, eh.
muonyeshe hiyo nyumba. Juu hata sahii umekataa kutupeleka kwa nyumba hata tujui.
Eh, tumejua kwa nyumba ya mtu na ni mtu anakuja akitoka. Anytime anaweza ingia.
Ingekuwa poa, unajua unaishi na wezi. Ingekuwa poa unipointie hapo kwa huyo rafiki yake plus kwa huyo ex. Then hata in case tukuje na mapolisi, kuna possibility ya kukutetea uweze kutenganishwa na hao watu juu ukificha then uko among them. Hata hii video nikienda ni post, hii itakaa kama evidence, hata mapolisi wakikushika wewe nitaambia mapolisi hii ndio evidence iko hivi, huyu dem ndo alituonyesha penye hao wanaishi na utatolewa.
Mi bora tu niwaonyeshe mlango penye iko.
Sisi tuonyeshe tu ni mlango namba fulani, hiyo ndo ya huyo ex, na pia tuonyeshe kwa kuna huyu jamaa. Juu tunaweza kosa huyo ex, tuende kwa huyu, tupate, tuende kwa huyu jamaa mwenye unaishi na yeye.
Saa mtatafuta siku niwapeleke.
Siku si leo.
Leo si umejua tu huyo jamaa leo ako area.
Nani?
Huyo mwenye ako hapo.
Huyo
Hajaenda job ako area. Sasa Ametoka tu kiasi.
Si sasa si hatutaki utuingize ndani. Unatuonyesha tu na nje.
Sawa, nitakuonyesha.
Sawa. Manake hiyo itakuwa I've been looking for them manze. Nimekuwa natamani hiyo kamera yangu iweze kurudi juu. Hao watu walinifanyia vibaya na everything ilisha kuwa wazi kwamba dem hakuwa wake, dem si wake, dem ni wangu. Na tunafightia dem na mtoto, na mtoto already tulishafanya DNA, mtoto ni wangu. Na hizo makesi mimi sitaki, mimi nataka tu kamera yangu irudi. Haja yangu ni washikwe walete kamera. Hiyo tu. Juu kuna wenzao tulishika, kuna watu wawili, maboys wawili tulishika. So hao wawili walikataa kusema location yenye hao watu wako.
Mimi nitakuonyesha but sitaki wanione huko.
Haina mambo, mimi sina shida. So Maggie, I think tutatoka tu tuende nione hiyo place, then uhakikishe umechukua namba ya auntie. Huyo auntie, si tuseme auntie ako karibu ama huyo auntie yako, huyo auntie Josephine Ako home.
Huyo ako home.
Akujagi Nairobi.
Ni ngumu sana sijamu. Sasa ukisikia kama pia mimi sina namba yake, kumaanisha tumekawia hatujaongea.
Tutafanya best tuweze kumtafuta basi. Ukichukua namba yake utamcall ikiwa tuongee na yeye. Then tutajua vile tutameet na yeye. Mimi hata mimi pia naweza make an effort niweze kufika hadi huko tuweze kuongea na auntie. Nikusaidie utafute mama kama ni mamako ama si mamako. Now guys, hii issue imenipeleka deep place nilikuwa nataka kuhusu mambo na kamera. So stay tuned, nitawaambia chenye inaendelea kama nitakuwa nimepata huyo jamaa ama sijapata huyo msee. Juu haja yangu ni kamera sana sana. Pia mimi Maggie pia anataka kujua kama yule ni mamake ama si mamake ama DNA. Tukienda kwa auntie, auntie atuambie vitu zingine, then tutahakikisha tutafuta vile njia yenye Maggie atatafuta something ya ule mama yenye tunaweza fanya nayo DNA, DNA ifanywe, Maggie ujue ukweli uko wapi. So guys, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to this channel. Road to 30,000 subscribers. Maggie's show pia road to 1K subscribers, mfikisheni by the end of this week. Najua atakuwa amefika. Saizi ako 800 subscribers. Amebakisha only 200 guys. Go there, subscribe. Link yake iko hapo kwa comment section. Click that link and subscribe.